Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Okay, cha kwanza kabisa kwa hawa Wydad ni wale beki wao 4 na 5, namwongelea Helsik pamoja na huyu Zola. Hawa wamekuwa na muhimili mkubwa sana. Gemu iliyopita katika ardhi ya Wydad huyu Zola kucheza. Naamini kabisa katika hii mechi ya kesho anaweza kaanza kuanza. Hawa watu wawili wamekuwa na muunganiko mkubwa sana. Hawa watu wawili wamekuwa kama roho ya Wydad, wanakaba sana. Mtu wa pili ambaye ndio mchezaji bora misimu miwili mfululizo kwenye ligi ya Morocco ni huyu jamaa ya Jablane. Hii ni mido yao hatari sana. Mashambulizi ya Wydad yanaanzia pale, ulinzi wa Wydad unaanzia pale. Huyu jamaa ana kila kitu. Tactically, skills, up and down, the way ambavyo anakaba, ana kila kitu. Anaisaidia timu kwenye kushambulia, ana distribute mipira. Yani mipango yote ya Wydad inaanza katika miguu yake. Kwa huyu jamaa Simba Sports Club inabidi wamlinde sana. Wakimpoteza huyu basi Wydad imepotea. Sehemu ya mwisho ni eneo la mwisho la mastreka. Huyu Msenegali Sombu amekuwa ni hatari sana. Huyu ni kipenzi cha Wydad, ni aina mastreka ambao hawajui kutengeneza nafasi, lakini wao wanapopata nafasi wamekuwa ni hatari sana. Simba wanamkumbuka vizuri sana huyu. Msimu uliopita aliwafunga katika ardhi ile. Msimu huu bila kuwa na ubora wa golikipa Ayub Lakred, juzi tuliona alipiga kichwa kizuri sana ambacho Ayub Lakred alikiokoa. Kwa hiyo Simba akifanikiwa kumbana huyu, wakifanikiwa kumkaba Yahya Jabrane, wakifanikiwa kuzidhibiti hizi beki zao mbili, 4 na 5, Zola na Helsik, Simba itakuwa imefanikiwa kwa hao wachezaji wanne.
Ayubu Lakred anaonekana ni mchezaji ambaye anaenda kuwakabili Wydad Athletic kwa kuwa na confidence kubwa kweli kweli kulingana na kile alichokifanya kwenye ile game ambayo ilipita. Kama mchambuzi unaona vipi hapo?
Hii ndio asili ya Waarabu. Waarabu especially wamekuwa ni watu wa kujiamini. Hakuna Mwarabu muoga. Kwangu mimi Ayub Lakred, kama nilivyoongea mwanzoni, mazingira ya Tanzania tu ana kazi ya kuyafurahia. Ikitokea amefurahia haya mazingira ya Tanzania, basi ni miongoni mwa golikipa ambao watakuja kumpa sana changamoto Aishi Manula. Ni golikipa ambaye ana movement nzuri, ana footwork nzuri, anajua kuongea, anajua kukaa kwenye nafasi, amebarikiwa kila kitu, na hii confidence ambayo anayo anazidi kujiongezea kadri siku zinavyozidi kwenda. Naamini kabisa mashabiki wa Simba watarajie vitu vizuri kutoka kwa huyu golikipa Ayub Lakred.
Labda tahadhari kwa mwalimu Benchika kuelekea gemu hii, tahadhari ipi labda anapaswa kuifuata?
Tahadhari kubwa ambayo anatakiwa kuifuata ni hii aina mpira ambao wanacheza hawa Waarabu wanapokuwa katika hali za ugenini. Nishasema before, hawa Wydad wanapokuwa katika hali za ugenini wanapenda sana kucheza mpira wa malengo, hawapendi kupishana, wanapenda wakutege. Hawa watu wana mazoezi yao ya hii mipira offside. Kuna muda hawa Wydad waweza kukaribisha hadi kwenye eneo lao la mwisho katika mita 50 zao. Wanapokukaba mpira, wanapochukua mpira kutoka kwa mabidifidi wao akiwemo Yahya Jabrane, hawa walanazi wao wawili 11 na namba 7 wanakuwa ni watu ambao wanakaa katika migongo, wanakaa katika shoda za hawa 4 na 5 kati ya Chifondi Maloni au Inonga. Kwa hiyo nini maana yake? Inapopigwa cross kuelekea katika boksi la Simba, hawa watu wawili mpira unapokuwa kwenye mguu tayari wapo katika mgongo wa beki. Mpira unapotoka wao washatoka. Kwa mantiki ya kawaida, kwa macho ya refari au kwa macho ya kishabiki, mnaweza mkaona ni kama offside, lakini hapana. Hii mipira hawa watu wamekuwa wakifanyia mazoezi kila siku. Simba inabidi wawe na tahadhari na hiyo mipira. Simba inabidi wawe na tahadhari wa hii na hiyo. Hawa watu watawatega Simba katika counter attack. Kwa hiyo beki za Simba, Chifondi Maloni pamoja na Inonga, inabidi wawe makini sana. Na sio makini tu wao tu, hata wa mabeki wa pembeni ambako kwenye modern football hawa ni kama mawinga. Hizi 2 na 3, Shabalala na Shomari Kapombe. Wawe makini sana kwenye kurudi katika maeneo yao, wasinogewe sana na kushambulia. Wanaponogewa na kushambuliwa, kwa sababu Simba katika pressing yao line ya kwanza tu inakuwa ina watu watano, inakuwa na Baleke, hawa watu watatu wanahusika kwenye kushambulia, Ntibanzokiza, Kibu Denis pamoja na Onana. Alafu katika hii double pivot kuna mmoja anapanda juu. Kwa game ya kesho ambako ataanza Mzamiru, atakuwa katika ile line ya juu. Ina maana line ya kwanza ya Simba inakuwa ina watu watano. Ile line ya kwanza inavunjwa na pasi moja tu. Ikivunjwa na pasi moja inabaki line ya pili ambako inamkuta Fabrice Luamba Ngoma akiwa yeye Shomari Kapombe na Shabalala, ambako hawa mabeki wa pembeni wanakuwa wanapanda kama mawinga. Ile line ya pili ikiwavunja wale watu, ina maana line ya tatu inabaki na Chifondi Maloni pamoja na Inonga. Kwa hiyo ni tahadhari kubwa sana. Hawa watu nishasema wana maprofessional. Nashangaa tu mpira upo golini. Rudi msimu 2020-21, goli anaofunga Luis Jose Miquissone. Chama Clatous anafanya setup, Luis hatajaangalia goli, amegeuka, amepiga kigongo, Elisha naye ashangaa mpira upo golini. Rudi hizi mechi mbili za African Super League, taifa, katika uwanja wa Taifa wanatoka 2-2 Simba Sports Club na National Real. Angalia magoli waliofunga Simba, walitia pressure katika 18, mpira unakuja kama unatoka, Chama anaingiza katikati, Kibu Denis anafunga goli. Simba inakuja inapata tena kona, Kanuti anafunga. Haya ndo haina magoli ambao hao Waarabu unaweza kufunga. Waarabu ukiwatia pressure sana ni watu ambao wameonekana wakiwa na makosa madogo madogo. Kwa hiyo katika mechi ya kesho, Mwalimu Benchika pamoja na benchi la ufundi la Simba kwa ujumla wana vitu vingi sana vya kuviangalia. Hawa Waarabu wanafungika. Hawa Waarabu ukiwa na serious ni watu ambao wana makosa mengi sana. Kwa hiyo kwa kesho naamini kabisa Mwalimu Benchika atakuwa ashaangalia video za hawa Waarabu, atakuwa ashajua nini cha kufanya. Kwa hiyo kazi iliyokuwepo kwa mashabiki wa Simba kujaa uwanjani kuonesha ushirikiano katika timu yao.
Wydad Casablanca wamebadilisha kocha. Kubadilika kwa kocha kunaweza kukawa na ugumu wowote labda kwa Simba Sports Club kupata matokeo?
Yes, hivi vitu vinakuwepo. Kubadilika kwa kocha kunakuwa kuna faida yake na kunakuwa kuna hasara yake. Miongoni mwa hasara ambazo zipo kwa kubadilishwa kwa kocha ni zile falsafa ambazo wachezaji washazizoea kutoka kwa mwalimu wa zamani. Mwalimu wao wa zamani inaweza kuwa kuna falsafa ambazo walikuwa wanazicheza. Wachezaji washazoea kucheza 4-3-3, wachezaji washazoea kucheza 4-2-2. Kwa hiyo huyu mwalimu mpya anaweza kaja na falsafa zake. Mfano tu Simba chini ya mwalimu Daniel Cadena, wakati wanacheza mechi ya kwanza against ASEC Mimosas katika ligi ya taifa, mwalimu Daniel Cadena alikuja na mfumo wa 4-1-4-1. Ni mfumo ambao wachezaji wa Simba hawajawahi kuutumia. Kutokana na mfumo ule, wachezaji wa Simba wakaja wakapata shida, wakashindwa kupata ushindi against ASEC Mimosas. Kwa hiyo hivi vitu kuna muda vinakuwa vina faida, kuna muda vinakuwa havina faida, lakini kwa ujio wa mwalimu mpya faida yake ni wachezaji kuongeza morali, wachezaji kuhitaji namba. Unajua mwalimu mpya anapokuja huwaga anaangalia video za wachezaji, huwaga anapewa ripoti ya wachezaji, nani huwaga anaanza, nani huwaga haanzi, lakini yeye kutokana na mifumo yake anayokuja nao huwaga anapata kikosi chake cha kwanza katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwa faida ya pili, wachezaji huwaga wanajituma sana pale ambapo wanakuwa wanaona mwalimu mpya amekuja. Kwa hiyo hizi situation inakuwa ina faida mbili. Inakuwa ina faida kwa wachezaji kujituma kwa sababu mwalimu mpya amekuja, lakini inakuwa ina hasara kwa wachezaji kuzoea ule mfumo ambao mwalimu wa zamani alikuwa anautumia.
Mwalimu wa Wydad anasema kwamba amefika Dar es Salaam salama na anasema kwamba yeye alichokifata hapa amekuja kufata ushindi tu na si kingine. Hii kama mchambuzi nakupa picha gani?
Hawa Wydad ni majiant wa Afrika. Mwalimu wa Wydad kuongea hicho kitu kama hicho yuko sahihi kutokana na level alikopo nayo, kutokana na uwekezaji ambao wamewekeza. Hawa Wydad sio masiara, ni watu ambao wamewekeza. Ni timu yenye hadhi ya nyota 5, ni timu ambayo ina uhakika wa kupata matokeo kokote. Sasa kwa bahati mbaya wanakutana na Simba yenye uhitaji. Kwa bahati mbaya wanakutana na Simba chini ya Benchika ambako morali ipo juu. Kwa hivi vitu vipo. Mwalimu yoyote duniani haamini kwenye kufungwa. Hata KMC akienda kucheza na National Real kwenye conference, mwalimu wa KMC atasema mimi naenda kupata ushindi. Hivi vitu vipo duniani kote. Hii inasaidia kuwajenga wachezaji kisaikolojia. Kama mwalimu hana hofu na mechi, anaamini tunaenda kushinda, basi hata wachezaji morali inakuwa juu, wanakuwa wanaenda kupambana kuhakikisha wanapata ushindi.
Benchika naye anaamini kwamba anaweza akapata matokeo dhidi ya Wydad na amesema leo kwamba mwalimu wa Wydad huyu mpya ni rafiki yake kweli na wanajuana. Kupitia kujuana, ina maana anaposema kujuana sio kujuana kwa majina, ina maana wanajuana katika mbinu. Kutakuwa kuna ugumu gani hapo?
Yes, kama ambavyo nimekwambia, mpira sasa hivi umebadilika. Mpira unajua ushatoka katika art, umemea kwenye science. Mpira sasa hivi unaaminika kwenye mbinu. Mpira sasa hivi umeelekea kwenye mifumo. Walimu wanashinda sana kupitia mifumo. Kwa hiyo kutokana na hawa walimu wawili kujuana, mwalimu Benchika naamini kabisa atakuwa anajua ubora aliokuwa nao mwalimu wa Wydad pamoja na madhaifu aliokuwa nao mwalimu wa Wydad. Kwa hiyo katika mechi hii kitu kikubwa ambacho ataongea na wachezaji wake ni kupambana, hakuna lingine. Mwalimu hata kama awe na mbinu nzuri vipi, mwalimu hata awe na mifumo bora vipi, kama wachezaji wake hawapambani ndani ya uwanja, kama wachezaji wake hawana nia ya ushindi, Kama wachezaji wake hawatoi jasho kuipambania ile jezi wanaoivaa, inakuwa work done ziko to zero. Kwa hiyo kikubwa kwa mwalimu Benchika, adili na wachezaji wake, aoneshe ile mechi dhidi ya Wydad katika ardhi ya Marrakech, aoneshe jinsi gani walivyopambana. Wachezaji wakiona ile mechi, akiwaambia jinsi mlivyopambana hivi, ongezeni 10% tu kwenye haya mapambano, mnaenda kuwafunga hawa watu, basi wachezaji wa Simba wataenda kuhitaji mechi na wataenda kushinda. Kweli mifumo ya walimu inasaidia, kweli mbinu za walimu zinasaidia, lakini kupambana kwa wachezaji, jinsi ya uhitaji wa mechi, kwenda kumwaga jasho lao kwa ajili ya mashabiki wa Simba ndicho kitu ambacho kileta ushindi kesho katika ardhi ya Tanzania.
Unafikiri kwa nini mwalimu Benchika amekuwa akilia kwamba anawaomba sana mashabiki wawepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi hiyo?
Duniani kote shabiki ni mchezaji wa 12, sio huku tu. Nchi nyingi duniani zinahitaji mashabiki. Mashabiki wanasaidia sana, mashabiki wanaleta morali kwenye kupata ushindi. Tumeona kuna viwanja vingi vigumu duniani, hivyo viwanja vigumu duniani vinasifika kwa ugumu wake kwa sababu ya aina mashabiki na ushangiliaji wao. Ukirudi katika dimba la Anfield, miongoni mwa viwanja vigumu duniani ni pale Anfield. Ugumu wa Anfield unatokana na ushangiliaji wa mashabiki wao. Rudi katika uwanja wa Borussia Dortmund, Signal Iduna Park. Uwanja ule ugumu wake unatokana na aina mashabiki ambavyo wanashangilia. Kwa hiyo kwa mwalimu Benchika kuhitaji mashabiki, anajua kabisa morali ambayo ipo. Anaona kabisa pale mashabiki 60,000 wakijaa jinsi gani Wydad watavyopata tabu. Kwa hiyo mwalimu Benchika pamoja hata mimi kama mchambuzi nahitaji mashabiki wa wengi. Unajua kwenye haya masuala ya klabu bingwa yanaondoa ushabiki wa Simba na Yanga. Kwenye haya masuala ya klabu bingwa wote kama Tanzania tunakuwa pamoja. Kwa hiyo hata mimi kwenye hizi kamera naomba mashabiki wa Simba Sports Club waende kuisupport timu yao, waende kumsupport mwalimu Benchika kwa sababu mechi ya kesho ni do or die. Nje ya kushinda, matokeo yote nje ya kushinda yatamweka Simba Sports Club katika hali mbaya sana kuelekea katika hizi harakati zake za kuitafuta robo finali ya msimu wa 2023-24.
Ni kweli Simba ya Benchika imeanza kuonesha mabadiliko yoyote?
Kuna kitu kinaonekana ndani ya Simba. Cha kwanza kabisa ni uchangamfu wa wachezaji. Wachezaji wamekuwa wamepambana sana. Wachezaji dakika ya kwanza hadi ya 90 unaona wako vile vile. Chini ya mwalimu Daniel Cadena, chini ya mwalimu Robertinho, wachezaji kweli walikuwa wanapambana kwa kiasi fulani, lakini tuliona kuna mapungufu mengi sana yakionekana. Lakini chini ya mwalimu Benchika hadi sasa hivi katika mechi zake tatu amesale moja, amefungwa moja, ameshinda moja. Lakini tumeona ile morali ya wachezaji. Katika mechi against Wydad amefungwa, lakini tumeona wachezaji wamepambana. Katika mechi against Jwaneng Galaxy tumeona wametoka sare, lakini Simba ametengeneza nafasi nyingi sana. Tumeona katika mechi against Kagera Sugar Simba ameshinda goli 3, lakini imetengeneza nafasi nyingi sana. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Benchika amekileta ndani ya Simba. Utengenezaji wa nafasi umekuwa mkubwa. Sasa changamoto ambayo ipo, jinsi ya kuitumia ile nafasi. Kutengeneza nafasi ni issue nyingine na kutumia nafasi ni issue nyingine. Kwa hiyo hichi kitu mwalimu Benchika naamini atakuwa ameshakiona kwenye uwanja wake wa mazoezi, atakuwa anaanza kukifanyia kazi mdogo mdogo. Jinsi gani wachezaji wake kutumia nafasi, jinsi gani wachezaji wake inabidi wazingamue zile nafasi. Simba against Kagera wametengeneza nafasi zaidi ya 10. Simba Sports Club wamekuja kushinda goli 3. Simba dhidi Jwaneng Galaxy waitengeneza nafasi zaidi ya 6, mechi imeisha, Simba hajapata goli. Kwa hiyo hichi kitu sio kizuri. Mechi against Wydad ni mechi ambazo ni ngumu sana kupata nafasi. Kwa hiyo kwa aina washambuliaji ambao wapo Simba ni washambuliaji wazuri, lakini kuna makosa madogo madogo wanakuwa wanafanya. Naamini kabisa kwa uhitaji wa mechi ya kesho, nafasi moja ikitokea imepatikana, basi nafasi hiyo hiyo inabidi ipatikane goli. Kwa hiyo Benchika ana kazi ya kukaa na washambuliaji wake na kuelekeza kwamba wanaweza, na kuelekeza kwamba uhitaji wa goli katika hii mechi. Akikaa na washambuliaji wake vizuri, akiwaelekeza jinsi gani ya kutumia nafasi, naamini kabisa kuna kitu kizuri kinaenda kutokea kesho.
Sasa ili mwalimu Benchika labda kwa siku ya kesho aweze kuondoka na ushindi wa alama tatu muhimu, ulikuwa unapendekeza kikosi kipi kitamsaidia mwalimu huyu kupata matokeo kwa siku ya kesho?
Yes, swali zuri sana. Kuna msemo unasema the winning team never change. Ile